Shalom wana wa Mungu aliye hai. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana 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 sana, lakini pia kuwashukuru watu wake ambao ni nyinyi, ambao mmenipigia simu ya kunitia moyo, wengine mmepiga simu kusema huo ushuhuda ulikuwa wa kwangu, wengine mmepiga simu kutoa sadaka zenu, wengine maneno mazuri ya hekima na kunitia moyo, kuniambia usiache kufanya kazi ya Mungu, unachokifanya kinatubariki sana sana. Nashukuru sana sana na Mungu awabariki. Lakini leo hii ni part 2 ya video yetu ambayo inasema nilifunga siku 3 kavu na Mungu akafanya hivi. Wengine mmenifuata, Sister Betha, uliahidi, ulisema kabisa kwamba utatoa part 2 hivi karibuni. Ni Alhamisi ngapi ambazo zimepita ulizosema utatoa part 2 na haujatoa part 2? Si kama unanielewa, part 2 na haujatoa part 2. Nataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba ilihitaji hekima ya kimungu mpaka mimi kurekodi hii video ya part 2. Kwa nini? Kwa sababu comments za watu zilizokuwa zinakuja kwa akili ya kibinadamu, part 2 inabidi itoe majibu mengi ambayo watu wengi wanaweza wakavuka, wakatoka, wakamuelewa Mungu, wakafahamu jinsi Mungu ambavyo anavyofanya kazi. Kwa hiyo nisingeweza tu kuamka kwa sababu nina mood niseme jamani part 2 hiyo hapo ya ni story yangu, no. Inanibidi hekima ya kimungu namna ya kuzungumza yale mambo ambayo Mungu alinifanyia. Tuendelee.
Kwenye part 2.
Niliishia pale ambapo nimesema nimeamka saa 9 za usiku kuomba na nikawa nimeota ndoto niko darasani. Unaelewa? Kwa baada hapo nikawa nimemuomba Mungu kwamba Mungu, ninakuomba kama ni mapenzi yako, kama ni wewe unataka, basi naomba uniambie hii kazi ni ya kwangu au sio ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11, niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Na Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia kwamba ulizeni. Unaelewa? So mimi nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu kama hii kazi ni ya kwangu basi niambie. Lakini pia nikasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu nikamwambia Mungu kama ni ya kwangu basi uso wako na kibali chako kiende pamoja na mimi. Kama vile Musa alivyosema ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 15 kwamba kama uso wako usipokwenda pamoja na mimi usinichukue kutoka hapa. Ndivyo nilivyomwambia Mungu hivyo. Kwa hiyo nikawa nimerudi kulala. Nilivyorudi kulala basi tunaingia siku ya tatu sasa ndio kumaliza mfungo ambao ni siku ya tatu ya kavu. Mungu akawa amenijibu kwenye ndoto zangu. Nikawa nimeota ndoto nimevaa sare nzuri kabisa ya jeshi na nimeshika bunduki kabisa. Ninatembea naenda kule, ile naambiwa usije huku, huku sio kwako. Rudi, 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 usije huku, huku sio kwako. Nilivyokuwa nimeota ndoto ile nimeshtuka sasa ile asubuhi. Nikasema huyu atakuwa Mungu kweli. Mungu anajua kabisa kwamba mimi nina struggle na kazi. Anajua kabisa. Na anajua kwamba ni kitu ambacho nimefunga hizi siku ngapi ni muombe. Despite kwamba Mungu amenijibu maombi yangu yote mpaka leo hii siku ya tatu kwamba amenijibu kwamba nina hofu, ameniambia, lakini amenijibu kwamba yuko pamoja na mimi. Kwa sababu the moment ambao unaona unakumbatiwa, yeye tayari yale ni majibu. Mungu anakuonyesha kwamba tangu siku ya kwanza ulipoanza kufunga nilikuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ndio maana mimi naupenda sana mfungo wa siku 3 kavu. Kuna mifungo mingi, unaweza kufunga hata 7 ngapi, lakini kwa mimi 3 kavu kwangu imenifungulia milango mingi sana, na kwa sababu sijawahi kufunga mara moja, mara nyingi tu ya hivyo. Kwa hiyo nikasema kama ni Mungu anasema basi atarudia mara pili. Nikamwambia Mungu kama ni hii ndoto imetoka kwako, basi naomba urudie mara pili ili nijue kama ni wewe. Nikawa nimesoma zangu Biblia pale, nimesoma soma, baadaye nikawa nimelala. Kulala ile ndoto ikarudi vile vile, nimevaa combat naelekea huko. Naambiwa usije huku, huku sio kwako, rudi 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 rudi. Nikajua huyu atakuwa ni Mungu. Lakini kama ni Mungu, anawezaje Mungu kuruhusu kwamba mimi nisiende kule na wakati anajua mimi sina option nyingine? Anajua kwamba hii ndio option pekee ambayo niko nayo. Anajua kabisa Mungu, na anajua jinsi masimango ya watu yanavyokuwa. Sio kwamba wanasimanga kwa sababu wanakuona hauli au hauvai vizuri, hapana. Wanasimanga kwa sababu wao wanaamini kwamba vijana tunapenda kukaa tu, ndicho kitu ambacho watu wanatuamini. Kwa hiyo nikamwambia Mungu hapana. Na nilifundishwa kitu kimoja hivi, ukisoma kwenye Isaya 41:21, Biblia inasema eleza hoja zako tuhojiane. Nikasema hapa lazima tuhojiane mimi na Mungu na tutafika muafaka, kwa sababu nipo kwenye uwepo wake na yeye yupo kwenye uwepo wangu. Nikachukua peni na karatasi katikati, nikamwambia Mungu, mimi sina kazi na wewe unajua kwamba mimi sina kazi. Kama sina kazi, unadhani kwamba mimi Mungu nitawezaje kusurvive? Na wewe unajua Mungu kwamba watu wanajua kabisa kwamba mimi sina kazi. Utanilinda vipi na hii midomo ya watu wengine?
Nikamwambia hivyo Mungu. Nikampa Mungu sababu nyingi, lakini pia nikarudi upande wa pili kwa sababu niandika upande mbili, nikamwambia Mungu, hii kazi sio kazi ya ndoto yangu, ila ni kazi ambayo naipenda. Yeah. Nikamwambia Mungu, hii kazi sio kazi ya ndoto yangu, ila ni kazi ambayo ninaipenda. Na nina uhakika kwamba ukiniweka hapa ninaweza nikafanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu nimeona marafiki zangu wakiwa wanafanya hizo kazi na wanakutumikia wewe. At that time nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Yes, alikuwa yuko jeshini. Anamtumikia Mungu kweli kwa uzuri sana. Yaani unajua ile mpaka unatamani. Akitoka tu kazini saa 12 huyo atakutafuta, atakwambia yani mimi hivyo na hivyo na hivyo. Umesoma Bible? Anakwambia na mimi nilivyokuwa kazini nikapata break kidogo nikasoma Bible. Kwa hiyo mimi nikajua tu kabisa kwamba ndio sio kitu cha ndoto yangu, lakini sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Mungu, kwa hiyo unawezaje? Hebu njoo tujadiliane hapa katikati. Unaelewa? Nilivyomwambia Mungu njoo tujadiliane hapa katikati, nikachukua lile karatasi nikalikunja, nikaweka katikati ya Bible, nikaendelea na maombi yangu. Sio kwamba Mungu hakunijibu. Mungu alikuwa ananijibu kwenye kila kitu. Mfungo wa siku 3 kavu unayetaka kufunga funga, Mungu atakujibu. Nikawa nimeweka karatasi yangu kwenye Bible, nikalala. Mimi I'm a dreamer, though Mungu kila siku anazidi kujifunua kwangu, yes I can see na nini na nini, lakini at that time sasa nilikuwa tu ni dreamer, kwamba dreamer namaanisha muotaji ndoto. Mtu ambaye anaota ndoto anaweza kalala hata dakika 2 akaota hata ndoto 7. Na yeah, wanaelewaga wenyewe hata dakika 10 unaweza kulala ukaona kama umelala masaa mengi, lakini kumbe umelala masaa machache. Kwa mimi nikawa nimemaliza hivyo, na kwa sababu kunakuwa kuna uchovu, nikawa nimeomba muda wa mchana, tuko siku ya tatu kavu hiyo, ndo siku ya mwisho sasa. Nikawa nimelala mchana ile. Mungu akanirudishia ndoto. Niko darasani nafundisha watu. Anasisitiza, yani alikuwa anasisitiza kwenye kile ambacho yeye anachokitaka, sio ambacho mimi ninachokitaka. Kwa Mungu alikuwa ananijibu kabisa. Sasa nikaanza kujiuliza, Mungu nimekupa point, unakuja kunijibu na kitu kingine. Hiki sicho ambacho ninachoomba. Mimi sijakuomba Mungu kwamba natamani kuwafundisha watu, wala sijasema, wala nasitamani kuwa mwalimu. Natamani kuwa mwalimu kana mwambia hivyo Mungu. Mimi akili yangu at that time sijui ilikuwa nawaza nini, labda kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Lakini kiuhalisia the first time naokoka, kitu ambacho nilimwambia Mungu kwamba Mungu ukiniokoa mimi nitawasaidia vijana wenzangu wa kufahamu. Hicho ndio kitu ambacho nilimwambia Mungu. Kwa hiyo kutokana na yale masimango ambayo unayasikia, ambao hata ukienda huku na huku utasikia watu wasema vijana wa siku hizi wavivu na nini, mimi hayo mambo yote nikasahau. Nikasahau kabisa, nikaenda mbali. Mimi nilichokuwa nataka ajira.
Kwa muda.
Basi nilivyoota hiyo ndoto kwa kweli, yani machozi yalianza kunitoka, nilianza kulia, yani nikaanza kulia. Yaani unajua sio kama nalia Mungu anijibu, nalia Mungu ananijibu, lakini anachonijibu sicho ambacho mimi nataka yeye aseme. Nataka Mungu aseme kwamba tumefikia mwafaka gani, hii kazi tunaenda kazini au tunakuwaje? Yaani nataka Mungu afikie mwafaka. Nikaanza kulia siku ya tatu ya mfungo, nililia sana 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 sana. Nikamwambia Mungu nashukuru kwa kuwa unanijibu. Nikamwambia nashukuru sana kwa kuwa unanijibu, nashukuru kwa kuwa unanionekania. Ila tangu naanza mwanzoni, yani hapo nalia, mimi kuongea peke yangu ni kitu cha kawaida sana sana na nimezoea, yani hivyo. Na ndo muda mwingi naombaga hivyo hivyo, unaweza ukanikuta hata nafanya shughuli zangu ninaongea mwenyewe, ukahisi kama oh, mbona anaongea mwenyewe? Ndo hivyo, kwa sababu nimefundishwa kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Kwa hiyo sitakiwi kwenda maili 500 kule ndo nikasema huku ndiko namfuata Mungu. Hata naweza nikakaa hapa nilipokaa nikazungumza na Mungu. Kwa hiyo nikalia sana sana sana, nikawa naongea peke yangu. Nikaambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umenijibu. Umenijibu yote ambayo hata nilikuwa na sikutarajia. Lakini mimi Mungu nilitaka tu nikusikie kuhusiana na ile swala zima la kazi. Nilitaka nikusikie ukisema kitu. Lakini mbona unanionyesha hiki kitu? Unanionyesha hiki kitu. Mimi sijasema nataka kuwa mwalimu kama nilivyosema. Mimi maombi yangu ya zamani yote nilisahau kwamba niliombaga Mungu nini, nilisemaga nini, nini huko kote nilisahau. Mimi ninachotaka ni sasa hivi. Nikamwambia Mungu mimi hichi kitu sijakuomba, yani sijaomba hiki. Sijui. Nikamwambia Mungu muda unazidi kuyoyoma na mfungo wangu unazidi kuishia. Hapa natakiwa nifike muafaka. Hii kazi ni yangu au sio yangu? Muda ukawa umeenda, nafikiri imefika muda ya yes, ni jioni jioni hivi kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja akawa amenipigia simu. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri, unaendeleaje? Yeah, ni mtu ambaye anasali sana na akaniambia naendelea vizuri, na mimi nikamwambia naendelea vizuri. Akasema tangu leo, tangu asubuhi. Nikamwambia niambie. Akasema tangu asubuhi Mungu anasema nikupigie simu. Sijui, yani anasema kuna roho ndani yangu inaniambia nikupigie simu. Hauko sawa. Nikamwambia niko sawa. Akasema huwezi kunidanganya. Hauko sawa. Nikamwambia niko sawa. Akaniambia hebu niambie, Akasema, akaanzisha tu story, akasema kuna rafiki yangu mmoja hivi amesikia kazi za uhamiaji hizo za jeshi la uhamiaji, anataka kuapply, lakini mimi nikamkataza. Nikamwambia kwa nini umemkataza? Mungu alivyo ajabu, uone Mungu alivyokuwa anatoa confirmation. Nikamwambia kwa nini umemkataza? Akasema hapana, nimemkataza kwa sababu ninajua ana uwezo wa kufanya kitu kingine. Inawezekana yakawa anang'ang'ania sana hiyo nafasi, lakini kuna watu ambao Mungu amewakusudia wao waende kule, pengine sio yeye, kwa sababu Mungu kila mtu amemkusudia sehemu aende. Nikamwambia oh, nikamwambia unamkataza mtu karne hii ambao ajira ni ngumu, unamkataza mtu. Nikamwambia wewe mwenyewe huna ajira. Akaniambia unafikiri mimi najali? Umewahi kuniona kama mimi najali kama sina ajira? Mbona Mungu amenipa mikono? Asa Mungu mimi amenipa mikono na nalitumikia kusudi langu vizuri tu, na Mungu akafungua ufahamu wangu, akanifanya nimeingia kwenye kilimo, sasa hivi nalima, namshukuru Mungu, ninaweza kufanya kusudi langu la kumtumikia Mungu huku nafanya kitu kingine. Nikamwambia sawa. Akaniambia au na wewe ndio hicho hicho ambacho kinakukosesha amani. Nikamwambia hapana, sicho ambacho kinanikosesha amani. Kwa nini kinikosesha amani kwanza? Aki haiwezi kunikosesha amani. Akasema haya sawa, kama uko sawa, kama uko sawa, lakini naomba tu Mungu akutie nguvu azungumze na wewe kwa sababu Mungu anakupenda na huwa anazungumza na wewe mara nyingi sana. Na hata sisi Mungu anakuambia mambo yetu hata kama sisi wenyewe hatuyajui. Nikamwambia nashukuru sana. Kwa hiyo Mungu akawa ameconfirm mara tatu. Mungu amethibitisha mara tatu kwamba hajaniitia mimi kwenda kule, unaelewa? Hajaniitia mimi kwenda jeshini. Alisema katika ndoto, akasema katika ndoto na amesema kupitia mtu. Mtu amekuja kunisimulia tu story ya mtu mwingine. Hiyo mida ya jioni. Yaani yule mtu kama vile kama ituonyesha kidonda, nikaendelea kulia. Nililia sana. Nililia mno sana. Nikamwambia Mungu, kweli nilivyokuwa nasoma sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuwa mwanajeshi, lakini sikuwahi kusema kwamba siwezi kuwa mwanajeshi. Nikaanza kumwambia Mungu, yaani nilikuwa naongea Mungu, sikuwahi kusema hivyo, sikuwahi. Nikamwambia kwa sababu Mungu, mimi kipindi nasoma nilikuwa natamani sana kuwa traffic. Yaani nilikuwa nikimuona mimi tu traffic, jamani, nilikuwa napenda. Nikamwambia nilikuwa natamani sana, lakini sicho kitu ambacho kimefanya nini kimetokea, lakini sikusema kwamba sicho kitu ambacho siwezi kukifanya, naweza kukifanya. Nipe nafasi. Nikawa naanza sasa kumconvince Mungu, hiyo siku ya tatu mfungo ndio unaenda kuisha, kwa sababu siku tatu ni masaa 72. Ina maana Alhamisi asubuhi ndio naenda kufungulia. Nikaanza kumconvince Mungu, nipe Mungu nijaribu, nijaribu Mungu, nijaribu hata mara moja hii. Nikaomba maombi ya Samson, nikamwambia Mungu mara hii moja. Nikamwambia Mungu mara hii moja, moja tu Mungu, moja, nijaribu. Jamani, Mungu ni anatupenda nyinyi, Mungu ni anatupenda. Mimi ile siku tatu ya mwisho wa mfungo nilikuwa najua kwamba Mungu labda atasema endelea, nenda ka apply sijui na nini. Mungu alinijibu kwa njia nyingine. Hakuna siku ambayo niliwahi kulala usingizi mzuri kama ile siku ya mwisho naomalizia mfungo wa siku tatu kavu. Nililala hadi saa 9 usiku, sikuamka kuomba. Yaani nililala vizuri vizuri. Na wakati mimi nikiwa nimefunga mfungo wa siku tatu kavu, siku ya tatu ile huwa silali. Inanibidi kama ni kanga, nachukua kanga naifunga tumboni kwa sababu nataka nguvu ili nikiamka usiku niweze kuomba. Lakini that day nililala mpaka asubuhi. Naamka asubuhi ni muda wa kufungulia. Na nikaanza kusoma Bible, nikaanza kuomba. Nijikumbushe niliota nini. Yaani unajua ile nijikumbushe niliota nini, sikumbuki. Sikumbuki chochote kama niliota usiku. Nikumbuke hata labda kama nasema hivi usiku ni sikuamka, yani Mungu nikumbushe. Yaani ndio nimepiga magoti namwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, labda Mungu kuna kitu alinisemesha, kwa sababu nililalamika na nilimwambia Mungu anipe nafasi hii moja. Sikumbuki niliota nini. Yaani sikumbuki kabisa kwamba niliota nini. Yaani hapo na sita sita kufungulia, nasema sije nikafungulia kumbe Mungu aliniambia niendelee kufunga. Hivyo ndo ninavyosema, sije nikafungulia kumbe Mungu aliniambia niendelee kufunga. Naomba Mungu nikumbushe, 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 naomba Mungu nikumbushe. Nikisema Mungu kama unikumbushe basi sema na mimi kupitia hata neno lako. Nikasema sema neno moja tu ambalo mimi litanifanya nijue kabisa umesema ndio au hapana. Nikafunua Bible, nikaingia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Nasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mamako nalikutakasa. Nikasema okay. Yaani nasema okay huku machozi yanatoka, nikasema huyu ni Mungu. Yaani nikasema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu ananiambia kwamba ananijua. Mimi inawezekana naomba hivi, naona kama Mungu ni lazima anipe hiki, lakini Mungu kuna kitu ambacho anakijua ambacho mimi natakiwa nikifanye. Unaona? Kwa hiyo yaani machozi yakawa yanatoka. Machozi yanatoka, nikasema inabidi tu nifungulie, nitafanyaje? Inabidi nifungulie. Nalia tu, yani nalia, nalia, nalia. Sasa siku tatu nimemaliza mfungo, Siku zinazidi kuyoyoma, kule inabidi barua ipeleke posta ya kazi na kila kitu. Despite kwamba nilijua kwamba Mungu amekataa. Naomba nikwambie kitu. Nilijua kabisa kwamba Mungu amekataa. Amenijibu ndani ya siku 3 kavu kwamba ile kazi nisiende, lakini pia ameniambia kwamba niko nafundisha watu darasani na amenionyesha kwamba yuko pamoja na mimi, kwa sababu kwenye zile nyakati ambazo nilikuwa nalia nilikuwa kuna mtu ambaye ananikumbatia. Amenionyesha. Sio kwamba eti sikuendelea ku apply kazi. Niliandika barua yangu vizuri tu, nikaingia YouTube hapa baada ya kufungulia sasa ile siku ya 4. Sasa siku ya 5 nimepata pata nguvu. Nikaingia YouTube hapa nikaangalia jinsi ya kuandika barua ya kazi, nikaandika barua ya, nikaandika, nikaweka, nikachukua CV zangu, nika edit pale CV zangu vizuri kabisa. Nilivyo edit CV zangu vizuri, nikaandaa kila kitu nikaweka. Sasa basi zile kazi zilikuwa zinatoka, si kuna watu ambao walikuwa wamenipigia, watu wazima ambao wamesema kwamba kuna kazi imetoka. Mmoja wa yule mtu mzima nimemaliza tu kuandaa vile vitu, akanipigia simu. Ujambo binti yangu? Nikamwambia sijambo. Unaendeleaje? Akasema na nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia, he, umeandaa kila kitu? Nikamwambia ndio nimeandaa. Umeandaa nini na nini? Nikamwambia CV yangu nimeandaa na barua yangu ambayo imeandikwa kwa mkono nimeandaa, bado tu kwenda posta kutuma. Akaniambia hivi, samahani, una cheti cha JKT? Ulienda JKT? Nikamwambia mimi nilivyomaliza form 6 sijawahi kwenda JKT. Akaniambia hujawahi kwenda JKT? Nikamwambia yeah. Akasema hivi ulisoma vizuri lile tangazo lilipokuwa limetoka pale? Nikamwambia nilisoma. Akasema liliandikwa nini? Nikasema liliandikwa cheti cha JKT. Akasema unacho? Nikamwambia sina. Aya basi cheti cha JKT, una namba ya NIDA? Nikamwambia sina. Kitambulisho cha mpiga kura? Nikamwambia sina. Sasa binti yangu jamani, kazi gani hiyo ambayo unaenda kuapply vile vigezo muhimu hauna? Unaelewa? Na umeambiwa pale chini kwamba mtu ambaye amepitia JKT anatakiwa ambatanishe hivyo vyeti vyake. Wewe hivyo vitu vyote hauna. Akaniambia mwanangu, hiyo kazi hailisha, Mungu atakuja kukupa tu kazi nyingine. Hiyo kwa sasa hivi tu hailisha, lakini mshukuru Mungu kwamba amekupa chance kwamba kumbe kuna kazi ambazo zinatoka ambazo pengine na wewe unaweza kuwa na vigezo nazo. Nyinyi, Mungu anasema, Mungu yupo, Mungu anaishi na jina lake linaishi milele. Sisi wote hatutakuwepo hapa duniani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata leo mimi Tabitha naweza nisiwepo kabisa, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu na jina lake li hai na ni Mungu na ni Mungu tena. Mimi Mungu aliniambia mara tatu, ndoto mbili, rafiki yangu akasema amekuja na huyu mtu ambaye alikuwa anasisitiza sana, akiniambia kwamba kwa career yako hiyo ambayo umesoma, hii kazi ni nzuri sana kwako. Lakini ndio huyo huyo mtu anakuja kuniambia mimi kwamba kwa sababu hauna cheti cha JKT, hauna namba ya NIDA na hauna kitambulisho cha mpiga kura, basi achana nayo, Mungu atakupa kitu kingine. Nikamwambia sawa, nimeelewa. Akaniuliza tena swali, hivi hiyo kazi unaipenda kweli labda? Nikamwambia ya naipenda, naipenda yani, nikamwambia naipenda sana sana. Sasa kuna option tena? Nikamwambia naipenda yani sana kuliko kawaida. Akaniambia okay, kama unaipenda sana Mungu atairudisha kwa mara ya pili. Nikajua labda ataniambia kwamba kama unaipenda sana, hata kama hauna hivyo vitu pengine utapewa kipaumbele labda ukiapply huko, ukaenda posta kama vijana wenzio ambavyo wanatuma huko posta. Akaja kuniambia hamna, Mungu atakupa nafasi ya pili. Labda tufanye hivi, kama ukiwa sasa hivi si haujapata chance ya kuapply, labda uende JKT. Ukishaenda JKT watakapotoa tangazo la nafasi mara ya pili, basi utaambatanisha cheti chako cha JKT, alafu sasa utafanya nini? Utaweka, utafuta namba ya NIDA sasa hivi kipindi hiki, hata kama hii umeikosa, tafuta namba ya NIDA na kila kitu. Yaani ananipa maelezo ya mbele wakati mimi nahitaji kusikia maelezo sasa hivi. Nililia, ndio nililia sana tu. Lakini pale ndipo nilipojifunza kwamba kumbe Mungu anaishi, kumbe Mungu anatupenda, kumbe Mungu anatujali, kumbe kuna mambo ambayo Mungu kama amekukusudia hata kama utakimbia, yani anakuja anakufuata kwa mbele, hata kama ukiwa huko Yona anakufuata kwa mbele. Nililia sana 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 sana, sio kidogo, nililia sana. Nikaambia Mungu, kweli ulichokuwa unasema ulikuwa umemaanisha. Umenijibu kwenye mfungo wangu wa siku zangu 3 kavu, yale ambayo wewe umeyakusudia sio ambayo mimi nimeyakusudia. Yale ambayo Mungu uliyataka kwangu sio ambayo mimi nataka kwako. Na nikasema kweli wewe ni Mungu ambaye unasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba unatuwazia mema. Nikamwambia sijui, yani hapo nalia namwambia Mungu sijui unawaza nini, lakini vyovyote unavyowaza mimi sawa tu. Yaani ile nalia, yani sasa nalia kama vile nimezira fulani, nimechanganyikiwa, nikawa naendelea kulia. Nikalia nikalia. Basi nikachukua zile barua zangu na kila kitu, sikuchana kwa ile sikuchana. Ninavyo mpaka leo hivyo vitu. I don't know, nimetunza. Niliweka kwenye Sehemu yangu ambayo naweka vitu vyangu muhimu, nikawa nimeweka hapo. Siku zikawa zimeenda, basi hivyo. Naangalia kozi yangu, naangalia huku, naangalia, yani hivyo. Lakini siku moja kila kitu changu kilibadilika. Yaani pale mtazamo wangu wa ajira na nini ndipo ambapo ulipobadilika. Ni kweli nilikuwa namsubiria Bwana, lakini muda wangu wa kumsubiria Bwana pale ndio kila kitu kilibadilika kabisa. Mungu alinirudishia ndoto ya kipindi nilivyokuwa naokoka. Kipindi nilivyokuwa naokoka mimi nilikuwa ni, yani sijui, watu wakiniona saizi Tabitha unaomba, ninawaambiaga wewe hujakutana na mimi kipindi ambacho naokoka. Na watu ambao wananifahamu kipindi ambacho naokoka sasa hivi wananiambia naomba sana kuliko kipindi kile, lakini
Lakini maombi kwangu ni maisha.
yani nilikuwa namwambia Mungu, Mungu naomba unitumie, Mungu ninaomba, niko tayari Mungu. Hiyo ndoto nilirudishiwa. Hivyo hivyo nilikuwa nasema. Nilikuwa nagaragara mpaka chini namwambia Mungu mimi ni binti tu. Sitaki kuishi maisha ya anasa. Sitaki kuishi maisha machafu. Nataka unitumie Mungu, nitumie, nitumie vile upendavyo. Yaongoze maisha yangu vile upendavyo Mungu. Hata kama ukisema unipeleke wapi, hata kwenye ukame, hata kwenye... Jamani, kinywa chako kina nguvu ya kuweka agreement na Mungu. Kwa ukiwa unaomba usisahau. Mimi nikamwambia Mungu hata kama ukisema kwenye ukame, kwenye nini, mimi sawa tu. Wewe ndio Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Wewe ndio yule yule Mungu ambaye, yaani nilimwambia Mungu maneno mengi, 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 mengi. Ile ndoto ilijirudi. Niliota ile ndoto kuanzia ilikuwa ni saa 9 mchana, nafikiri mpaka saa 3 usiku bado nimelala. Mungu alinirudishia kila kitu ambacho nilikuwa nasema, kila kitu nilichokuwa nasema. Alafu kuna mtu akaniuliza, uko tayari? Yaani nimeona hivi sasa nikaona mbona huyu ni mimi? Yaani in my dreams. Nikasema mbona huyu ni mimi? Alafu kuna mtu nyuma yangu akaniambia uko tayari? Nikamuuliza niko tayari. Sasa uko tayari? Hicho ulichokuwa unakisema uko tayari? Nikamwambia ndio uko tayari. Akasema jifunze kutulia. Hivyo hivyo niliambiwa jifunze kutulia. Nilishtuka ile siku. Yaani nilishtuka kwanza nikasema huyu alikuwa ni Mungu, tena hakuwa mbali. Nikasema hii haikuwa ndoto. Huyu ni Mungu alikuwa. Nikasema kabisa, yani nilijiambia mwenyewe nikasema huyu Mungu alikuwa kwenye, yani hata shuka langu lilikuwa mbali na mimi. Hii sio ndoto, huyu ni Mungu kabisa. Na ameongeza na neno, jifunze kutulia. Kwa hiyo ninavyosema kwamba maisha yangu yalibadilikia pale, kuanzia pale nilianza toba. Naelewa. Kwa sababu gani nilianza toba? Kwa sababu nilitumia muda wangu mwingi kulalamika kuhisi kama Mungu hanisikii, kuhisi kama Mungu hanipi kile ninachokitaka. Wakati Mungu hakuwahi kufanya hivyo. Nilianza toba. Nikamwambia Mungu naomba unisamehe kuanzia siku ya kwanza ambayo niliwahi kukulaumu. Kuanzia siku ya kwanza ambayo niliona kama siombi vizuri. Kuanzia siku ya kwanza ambayo nilijiona mimi ni mwenye haki kushinda wewe. Kuanzia siku ya kwanza Mungu ambayo nilikuwa ni mkaidi, naomba nisamehe. Niliomba toba kwa mzigo sana, nililia sana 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 sana. Nikamwambia Mungu kuanzia sasa na kuendelea, maisha yangu ni ya kwako. Iwe hujanipa ajira, iwe umenipa ajira, iwe hutonipa ajira, mimi bado nitabaki kwa Tabitha binti yake Yesu. Nikamwambia naomba unipe moyo wa kutulia ndani yangu, kwa sababu kilichomtofautisha Martha na Mariam, Mariam alikuwa na uwezo wa kutulia. Nikamwambia Mungu naomba unifundishe kutulia, nataka kutulia, kutulia, kutulia. Yaani nikae kipindi cha kukusubiri, nikae kwenye utulivu, sio kwenye unyonge, sio kwenye chuki. Nikamwambia na Mungu ukinisaidia, nakwambia nitawasaidia na watu wengine kuambia jinsi ulivyo mzuri. Kweli hayo maombi yakawa ni maombi yangu kama vile wiki zima naomba hivyo kitu kimoja. Mungu akanipa utulivu wa nafsi. Unajua Mungu alinifundisha nini? Alinifundisha kuna kazi, kuna kusudi na kuna ajira. Kitakacho kufanya, na akaniambia kwamba kitakacho kufanya wewe ufikie kwenye ajira yako ni kwa kuliishi kusudi lako. Unaelewa? Yes, kuliishi kusudi lako. Nikimaanisha nini? Kila mtu amekuja hapa duniani na kusudi lake ambalo Mungu amemleta alifanye. Kwenye kusudi lako ndiko ambako Mungu anaweza kukutanisha na kazi, akakukutanisha na ajira. Ajira ni ile hali ambayo unaajiriwa ili upewe pesa, lakini kusudi ni lazima ufanye kusudi lako. Lakini kazi ni lazima uwe na kazi, kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu kila mtu ana kazi yake. Tunaona hata wakina Zakaria walikuwa na kazi zao, wengine ni makuhani, wengine ni walimu, wengine wana neno la unabii. Hiyo ni kazi yako, neno la maarifa, hiyo ni kazi yako ambayo inaambatana na kusudi la wewe kuwepo duniani. Unaelewa? Kwa hiyo kitu hicho ndio nikajifunza kwamba okay, kumbe mimi nahitaji kutulia. Kwenye utulivu pale ndipo nilipojifunza kumbe natakiwa kwanza niliishi kusudi langu. Kumbe kusudi langu linaweza likanifanya mimi nikakutana Na watu ambao Mungu akawatumia kunifungulia milango ya ajira. Unaelewa? Kunifungulia milango ya sehemu mbalimbali ambayo Mungu pengine ameifunga kwa sababu ya kipindi hiki ni kipindi ambacho namsubiri. Sio kwamba Ibilisi ameifunga, hapana, ni Mungu. Sasa nilivyoanza kumwomba Mungu kuhusu utulivu, nimesema kitu cha kwanza nikajifunza. Cha pili nikajifunza kumsubiria Mungu. Unajua kuna ile unasubiria jibu na unamsubiria Mungu. Kusubiria jibu ni kwamba kila siku unaomba juu ya jambo moja, lakini kumsubiria Mungu ni kwamba unamsubiria Mungu kwenye kila engo ya maisha yako, kwamba hata kama asipofanya akafanya bado ni Mungu. Na kwenye kumsubiria Mungu kuna utulivu. Nikimaanisha nini? Kuna wasichana ambao mko hapa kwenye hii channel, huna kazi, huna chochote cha kufanya, na kijana wa kiume huna chochote cha kufanya, lakini muda ambao huna chochote cha kufanya uko wapi? Uko nyumbani. Fanya kazi za nyumbani. Unaelewa? Fanya kazi za nyumbani, kuwa mwaminifu. Biblia inasema kusoma kwenye Luka 16 mstari wa 10 kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu hata kwenye lililo kubwa. Ni kweli tunamsubiri Mungu, ni kweli tunampenda Mungu, lakini unakuta huko nyumbani masaa yote umelala, umejikunyata, unalia, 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 halafu unasema unamsubiria Mungu. Hapana, unatakiwa uwe mwaminifu kwa Mungu kwamba ninaelewa nyakati kama hizo zipo za kulia na nini, lakini jifute machozi. Kaa kama mtu ambaye anamsubiria Mungu. Uruhusu moyo wako uwe na amani. Kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kipindi ambacho sehemu aliyokuweka. Mungu anaweza kama amekuweka hapo ili akubadilishe tabia yako, akubadilishe mtazamo wako, akubadilishe vile ambavyo upo, unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuwa unaangalia tu mambo ya sasa hivi kwamba sina ajira, lakini Mungu unakuta amekuweka nyumbani ili ufanye hizo kazi, aone uaminifu wako. Na Mungu akanifundisha kitu kimoja kipindi hicho ambacho ninamsubiri Mungu, kwamba Yusufu alivyokuwa anamsubiri Mungu, alikuwa analiishi kusudi lake na alikaa kama mtu anayemsubiri Mungu. Hakukaa kama yule mtu ambaye anamlaumu Mungu kwa kumcheleweshea majibu. Hakukaa hivyo. Kwa kuna mtu ambaye unamsubiri Mungu na unamsubiri Mungu kwenye kila kitu, lakini kuna mtu ambaye unasubiri jibu tu moja kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaishi tu kwa lawama kwamba Mungu hajanijibu, ila hajanijibu, ila hajanijibu, lakini kuna mengi ambayo amekujibu. Leo hii unakuta wewe ni mzima, una afya njema, unaweza kula, unaweza kwenda ibadani. Kuna watu ambao leo hii wanakula kwa mipira. Kuna watu ambao leo hii hawawezi kutembea, lakini bado wanamtukuza Mungu. Kwa kama uko nyumbani, ishi kwa kipindi ambacho Mungu amekuweka. Fanya kazi za nyumbani, amka asubuhi, fanya kazi za nyumbani kwa uaminifu. Kuwa mwaminifu. Hata kama watu watasema kwamba ni mvivu analala na kuamka, at least basi mbele za Mungu, Mungu aone kwamba labda huyu mtu anaitwa Neema. Okay, fine. Neema hana kazi. Lakini pamoja na kwamba nimemweka kipindi anachonisubiri, bado anafanya kazi, bado anafanya hiki, bado anafanya hiki. Na nikasema kwamba Mungu anifundisha kupitia Yusufu kwamba Yusufu Mungu alipokuwa amemwacha kwa Potifa, Yusufu alikuwa ni mwaminifu. Alifanya kazi zote kwa uaminifu. Yusufu alikuwa amezaliwa kwenye familia ya kitajiri, baba yake Yakobo ana kila kitu. Lakini pale ambapo Mungu alimpeleka kwenye ile kusudi, akawa anafanya kazi, akawa amekaa pale kipindi ambacho anasubiria ajira yake ambayo Mungu ampe, lakini pia kipindi ambacho alikuwa anasubiria mpenyo maisha yake yaweze kubadilika. Aliishi kulingana na mazingira aliyokuwepo, kwamba yuko pale kwa Potifa, yeye ni kijakazi, alikaa kama kijakazi, alifanya kazi zake kwa uaminifu, hata kama mbele ya macho wa watu wengine alikuwa anadharaulika, lakini yeye alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema hivi, nimetoa ushuhuda huu kwa vijana wenzangu ili muelewe kitu kimoja. Yes. Mimi kwangu mengine ni story, siwezi kuendelea mbele, hapa ndipo ambapo nimeishia na Roho Mtakatifu ameniongoza niishie hapa. Yes, ila kuna kitu ambacho nataka tukwambie kijana mwenzangu, unatakiwa uelewe kitu kimoja kwamba Mungu ni mwaminifu. Sio kwamba hajakusikia, sio kwamba hakupendi, anakupenda. Wakati wako wa kumsubiri, ishi kama yule mtu ambaye anamsubiri Mungu. Na Mungu
Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba sio kwamba Mungu hakusikii, sio kwamba Mungu hakupendi, anakupenda zaidi na zaidi ya wewe unavyokuwa unafikiria. Ila kuna muda ambao unatakiwa utambue kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. Na mtu ambaye amechaguliwa na Mungu ni mtu ambaye ni balozi wa Mungu, ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu katika engo nyingi, katika sehemu nyingi, katika mapana mengi. Na ndio maana hata kwa Yusufu nilivyokuwa Mungu anazidi kunifunulia vitu nikajifunza. Yusufu ilimgharimu yeye kukaa miaka mingi. Mungu alichokuwa anaangalia kutoka kwa Yusufu ni uaminifu. Je, Yusufu ni mwaminifu kiasi gani mpaka anaweza kuwa mwakilishi wa Mungu kwenye taifa lingine? Kwa kuna muda ambao hatuwezi kupokea ile ahadi ambayo Mungu amekusudia. Inawezekana tu isiwe kwenye ajira. Kuna mtu ambaye unaomba Mungu vitu vingi. Kuna watu ambao leo hii hamzai, kuna watu ambao yani vitu viko vingi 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 sana. Lakini kitu ambacho Mungu anaangalia ni yule mtu wa ndani, ni ile tabia ambayo anataka itengeneze kutoka kwako, kwamba je, wewe uko qualified kuwa mwakilishi wa Mungu? Sio kwamba akusikii, sio kwamba akupendi, sio kwamba aoni hizo tabu, sio kwamba aoni vitu vyote, anaviona vyote, anaviona.
Unaona, lakini anachoangalia Mungu, je, uko ile sifa ambayo anaitaka kutoka kwako, je, tayari imekamilika? Kwa hiyo ndio maana nikasema kama uko nyumbani Mungu hajakupa kazi bado, ishi kama vile ambavyo Mungu anataka wewe uishi. Amka asubuhi, kuwa mwaminifu kwa Mungu, fanya kazi za nyumbani, fanya yale majukumu ambayo unaona haya ni majukumu ya binti anatakiwa kufanya. Sio ukae siku nzima unajifungia, sio ukae siku nzima unalia, sio ukae siku nzima unatoa mashambulizi, oh Mungu unawapa wale, unawapa hao, unawapa. Na kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue kwamba maisha ya marafiki zako sio maisha yako. Kipindi ambacho Yeremia anaenda kuzungumza na wana wa Israeli, vijana wenzio wengine walikuwa nyumbani kwa wazazi wao wanakula chakula, lakini Mungu alimchagua Yeremia kwa sababu alimpenda Yeremia. Kwa hiyo Mungu amekuchagua wewe katikati ya marafiki zako kwa sababu anakupenda wewe na kukuamini kwamba kuna siku na kuna muda na kuna wakati wewe utasimama kama mwakilishi wa Kristo, utasimama kama yule barozi wa Kristo, kwamba unamwakilisha Kristo duniani. Kwa hiyo usianze kujifananisha na marafiki zako. Inawezekana kweli kama nilivyosema mimi kwenye ushuhuda wangu wa kwanza kwamba watu wanaongea, wanasema maneno mengi, lakini mwisho wa siku wao sio Mungu, wao sio waliotuchagua sisi. Na kitu ambacho nikaja kujifunza pia kuhusu watu, watu wana insecurities nyingi sana. Watu wana insecurities nyingi sana. Mtu mwingine anataka anapitia changamoto, kwa sababu anapitia changamoto hawezi kusema. Zile changamoto anakurushia wewe kwamba uko nyumbani, huna ajira. Pengine yeye ana ajira, hata hiyo ajira yenyewe haipendi. Pengine yeye anakuta hana ajira, yupo kwenye ndoa ni ngumu, anatafuta ni nani wa kumsukumia ili zigo ili ajisikie uchungu kama yeye, anakukuta wewe. Na unatakiwa ujipe moyo mkuu kwamba Mungu ameniamini, ameniweka hapa nilipo. Hata kama nimemwomba Mungu hajanijibu kwa kipindi hiki, haimaanishi kwamba Mungu hanipendi, haimaanishi kwamba Mungu hajasikia, amesikia. Kama angekuwa hasikia, asingetuambia kwamba kwenye Zaburi 2:8 niombe nitakupa. Unaelewa? Na mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu kupitia ule mfungo wa siku 3 ambao nilifunga kuhusu ajira, Mungu amekuja kujibu tofauti na mimi ambao nilikuwa nadhani. Yaani mimi nilikuwa najua tu Mungu it's all about ajira, lakini Mungu ameongeza vingi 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 vingi, na aliniongeza rohoni, ameniongeza kushoto, ameniongeza kulia, ameniongeza mbele, ameniongeza nyuma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukahisi kama Mungu labda hasikii, lakini Mungu anavitunza kama akiba. Kwa wewe ambaye umekufa moyo, usife moyo. Endelea kumngoja Bwana. Inaweza ikawa ni miaka 7, miaka 8, miaka mingapi, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwa Zaburi ya 132 mstari wa 11 kwamba Bwana amemwahidi Daudi mtumishi wake wala hatogaili. Yaani Mungu kama ameshasema, ameshasema. Swala la muda na wakati na kipindi muachie yeye. Endelea kumngojea Bwana kuhusiana na swala zima la ajira. Kama unamngojea Bwana, Mungu atafanya, atakupa kulingana na muda na majira yake yeye ambaye amekusudia. Lakini pia kuna mtu mwingine, usiangalie tu ajira kwamba Mungu hajanipa ajira. Unawezekana kama Mungu kuna karama ambayo amekupa, inua, tumia hiyo karama. Na kuna kipawa ambacho unaona kipo ndani yako ambacho Mungu amekupa, kitumie hicho kipawa, kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani, kigeukapo mtu hufanya nini? Upata faida. Ukisoma kwenye Mithali 17 mstari wa 8. Kwa hiyo kitumie hicho kipawa, muda ambao unamsubiri Mungu, kitumie hicho kipawa, endelea kukichochea hicho kipawa. Endelea kukichochea hicho kipawa, na muda na wakati sahihi ambao Mungu ataamua kukupa kazi, ataamua kukupa hiyo ajira, basi atakupa. Lakini usife moyo, endelea kuomba. Mungu bado anakupenda na nafasi kwako.